Neno la Mungu, chakula cha ushindi. Neno la Mungu, chakula cha ushindi. Chakula cha ushindi. Chakula cha ushindi. Neno la Mungu.
Ndio mtazamaji wetu, tunaendelea, watumishi wa Mungu, tunaendelea kutokea tulichokuwa tunazungumza. Nina swali tu dogo. Nyie mnachukuliaje mtizamo wa jamii kwamba mwanamke akifanya kazi inawezekana wanaume wakaogopa? Kwa mfano nyie mmesema mko single, si ndio? Yes, so wanaume wanaweza wakaogopa kwa sababu kwamba tayari kuna kitu unafanya. Nyie mnachukuliaje hilo jambo?
Kwa mimi nachukulia ni mtizamo hasi. Kwa sababu gani? Haina maana kumwogopa mwanamke ambaye tayari ameanza kufanya kitu fulani. Zaidi sana ni kujiambatanisha, ukijua kwamba kuna ana neema tayari anayo, kwa hiyo naweza kujiambatanisha pale na mimi akanisaidia nikafikia maono yangu. Lakini mtizamo wa kusema kwamba mwanamke ambaye ana hela, mwanamke ambaye anafanya biashara tayari au kuna kitu anafanya anaogopeka, huo ni mtazamo wa kujishusha. Wanaume wanajishusha thamani zao, wanaona kwamba eti watakandamizwa na mwanamke, lakini ukweli sio hivyo. Mwanamke ambaye tayari anataka kuolewa na tayari kuna vitu tayari anafanya, ana jukumu pia la kuhakikisha kwamba anaweza kumtii mume wake katika hali zote, bila kujali kwamba ana hela, anamzidi kipato, anamzidi akili, anamzidi elimu. Inawezekana kumheshimu mwanaume hata kama nina vitu namzidi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ule mtazamo wa kusema kwamba mwanamke mwenye kitu au tayari ameanza kufanya vitu ni wa kuogopwa au hafai kuolewa sio kweli.
Wow, this is amazing. Monica anasema kwamba inawezekana. Kwa hiyo swala la ulikuwa unamaanisha kwamba swala la unyenyekevu au utii kwa mwanamke halihusiani kabisa na biashara au na kitu ambacho unafanya au na kipato cha mtu.
Halihusiani kabisa na vitu. Unyenyekevu wa mtu au utii kwa mtu mwingine ni swala la mtu binafsi na uhusiano wake mwenyewe na Mungu na maarifa alionayo.
Maarifa alionayo. Kumbe ukiona mtu ana fedha na ana changamoto kwenye utii ni kwa sababu ya aina ya taarifa alizonazo. Huyu mtu kwa maneno mepesi amekosa neno la Mungu la kumchonga kujua nafasi yake kama mwanamke. Wow. Sawa. Na mnazungumziaje wale watu ambao nyewe wengi wenu hapa ni wajasiriamali na wafanyabiashara? Mnazungumziaje wale wanawake ambao wanafanya kazi kwa shida? Unakuta mwanamke anatembeza ndizi kwenye mabeseni, mboga za majani, na anaishi na mwanaume ambaye yuko busy na anacheza draft, afanye kitu chochote. Ninyi kama wake za watu watarajiwa, kwa sababu hapa kuna mtawa labda sidhani. Okay, wote mnakusudia kwamba kuna siku moja mtaolewa, mtakuwa na familia zenu. Sawa, na itakuwa katika jina la Yesu. Amen. So kama wanawake watarajiwa, mnalizungumziaje hilo jambo? Mnalizungumziaje kwamba wewe unafanya kazi kwa bidii na mwanaume hafanyi kitu chochote?
Kwanza kabisa niongelee katika lile jambo. Neno la Mungu linasema kwamba katika Mwanzo kwamba Mungu alipomuumba Adamu alimpatia kwanza kitu kazi. Sasa kama mwanaume akafika hatua ya kutaka kuoa afu hana kazi, inabidi ajiulize mara mbili.
Sawa.
Na mwanaume ambaye unanitazama, nikushauri kwamba kabla ya kutaka kuoa au kutaka kuingia katika mahusiano na mtu yoyote, hakikisha kwamba una kazi. Unaposema kazi, sio lazima kwamba unafanya kazi ofisini, sio kwamba ile kazi mtu mwingine kama huo umesoma, hapana. Ile kazi yoyote ile ambayo ni legal, ni kazi ya uhalali ambayo inakubalika, ndio uweze kuingia katika ndoa au katika mahusiano. Kwa mwanamke ambaye anafanya kazi kwa bidii afu mwanaume wake anashindwa, anakaa tu kwenye draft, inabidi aulizone kichwani vizuri. Kichwani. Shida ni kichwani. Kwa sababu haiwezekani mwanamke anafanya kazi kwa bidii, anahangaika na mabeseni, afu mwanaume ambaye tena mwanamke akifanya kazi kwa bidii akiwa na kipato kikubwa, afu unamuogopa, afu unakaa kwenye draft, inaonyesha kwamba wewe una shida kichwani. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni kushauri usiingie kwenye mahusiano na usitake kuoa kama huna kazi ya kufanya. Na hii ni kibiblia kabisa, siongei kwamba kwa fahamu zangu, hii ni kibiblia kwa sababu Mungu
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15.
Ndio. Kwa hiyo kama mwanamke anafanya kazi na namna hiyo, mshike mkono.
Afanye kazi kwa bidii.
Kutokana na alivyosema Pastor Betty, mchungaji mwanafunzi, nina swali kutokea hapo. Hivi kwani kazi ni nini? Maana amesema kwamba mwanaume kabla hajaoa hakikishe kwamba ana kazi. Unaweza kuniambia kazi ni nini? Yaani kazi kutokana na alichozungumzia, je, ni ile kwamba kama we ni engineer uende ukafanye kazi kwenye kampuni fulani au ufanye kazi serikalini au kazi ni nini? Naomba kujua.
Okay. Mimi ninavyoona, ninavyoelewa pia. Kazi ni kitu chochote ambacho anakifanya mtu kwa ajili ya kumuingizia kipato.
Ndiyo.
Na kama alivyosema Pastor Betty hapa, mwanaume hapaswi kuoa kabla hajapata kazi. Haimaanishi kwamba awe ana kazi ofisini, hapana. Anaweza akafanya kitu chochote kwa ajili ya kufanya kitu chochote halali ambacho kitamsaidia yeye kutunza familia yake.
Halali, sawa.
Kitu chochote ambacho kitamsaidia yeye yani kuwa na uwezo wa kuprovide yeye kama nani, kama baba.
Sawa. Kwa hiyo ndio maana ya kazi ambayo alikuwa amemaanisha. Kwa hiyo inaweza kuwa kilimo, inaweza kuwa ufugaji, ujasiriamali. Sio mpaka kwamba awe kwenye ofisi fulani, kwenye kiti kama hiki cha kuzunguka zunguka kidogo. Alright. Sasa hapo nimeweza kuelewa. Na nina swali, what if mtu amekuwa na kazi, labda baada ya muda fulani katokea amepata mtikisiko kwenye hiyo kazi, na tumeshaona kwamba mwanaume lazima awe na kazi. Je, utarudi kwenu, utaacha ndoa au itakuwaje? Na ninauliza haya maswali kwa sababu mtazamaji, nauliza haya maswali kwa sababu ni uhalisia, ni mambo ambayo yako kwenye jamii. Lakini pia tumeona kwamba watu tayari wana kitu wanafanya kabla hawajaolewa. Kwa hiyo ninauliza, hii itatusaidia kuona mtizamo wao ukoje kuhusiana na hili jambo, lakini pia itasaidia hata wewe kujifunza as long as wanatumia msingi wa neno la Mungu. Kwa neno la Mungu ndio ambalo linatusaidia sisi kujifunza na kuwa bora. Kwa hiyo ninataka nijue, what if mwanaume alikuwa na kazi lakini imetokea mtikisiko hapo katikati, hana kazi. Na wewe kama mjasiriamali Lilian, una biashara yako ya kutengeneza sabuni za magadi, za maji nini, una kipato chako unaingiza, na mwanaume tunajua ni provider, ni mtu ambaye anatakiwa kuhudumia familia, lakini imetokea kuna mtikisiko. Je, hilo jambo wewe unalichukuliaje? Kwa sababu kwenye jamii imekuwa changamoto kwamba inapotokea hivyo wanawake wengi wanataka kumwandamine mwanaume kwamba mimi si ndo naye hudumia familia. Wewe mtizamo wako ni nini? Unaweza kutuambiaje?
Kwa upande wangu nikirudi kwenye neno la Mungu, kusoma Waefeso 5:22, neno linasema enyi wake watiini waume zenu. Kwa haijalishi kwamba huyu alikuwa na kazi, mwisho wa siku kazi hana tena. Kwanza kabisa unakuja kwenye neno linasemaje? Utii. Utii ndio kila kitu. Utii ndio kila kitu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, hata kama ameacha kazi, unapaswa endelee kumtii akiwa pale pale, kwa sababu tunachokiangalia neno linasema aonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Huyu mwanaume alikuwa na kazi, na maana ana vitu anavyo. Kwa hiyo sio kukosa kazi kwamba amekosa, hapana. Ana nini ndani yake? Kwa sababu mtu ambaye hana future hata kazi hawezi kufanya. Kwa hiyo tunaona huyu mtu mpaka anafanya kazi, amekuja ameoa, mwisho wa siku ameacha kazi, ameacha, hatujui kwa njia gani ameacha, lakini tunaona mpaka anafanya kazi, na maana kuna mahali anaenda. Kwa hiyo sio kuacha kufanya kazi au amekosa kazi au ajira ameipoteza, hapana. Ana uelekeo gani? Lakini pia mimi ni msaidizi, napaswa kumsaidia pale kwa utii na unyenyekevu.
Kwa hiyo inapotokea mwanaume ameachishiwa kazi, unatakiwa kumsaidia kama mwanamke, kumsaidia kwa utii, kwa unyenyekevu wote na kwa furaha. Aha, neno la Mungu linasema hivyo, Zaburi sura ya 100 mstari wa 4, mtumikieni Bwana kwa furaha, kwa sababu ndoa pia ni utumishi. Yes, kwa hiyo Mungu ametupendelea wanawake, sio mpaka wote tuwe wachungaji kama mimi tuseme madhabahuni haleluya. Hata kuwa mke tayari ni nini? Ni utumishi. Kwa hiyo unaweza kumtumikia Bwana kwa furaha kwenye ile eneo, na ndio maana ya usaidizi kama alivyosema Lilian hapa kwamba mwanamke ni msaidizi. Maana yake kama mwanaume amekwama, lazima wewe usimame kumsaidia. This is amazing. Kwa hiyo ninaweza kuona kwamba kama ni kweli hichi mnachosema kimetoka ndani na mna mtizamo wa namna hiyo, siamini kama kuna mtu hapa kati yetu atakuwa na ndoa yenye matatizo makubwa.
Hapana.
Basi na mimi niwaruhusu mniulize swali. Nani ana swali kwangu na mimi aniulize kuhusiana na hii mada, na watu wapate kujifunza walau.
Mimi swali sina, ila nataka kukazia hapo alipozungumzia Lilian kwamba hata kama mwanaume hana kitu cha kufanya kwa wakati huo, labda ameachishwa kazi au kazi imekuwa tena haina matokeo mazuri kwa kulingana na wakati labda na mazingira. Lakini tukiangalia neno la Mungu kwenye Mithali 31 Ukisoma pale zile habari vizuri za yule mwanamke anayezungumzwa pale, utakuta kwamba yule mwanamke alikuwa pia na biashara anazifanya, lakini huyu mwanamke huamka mapema, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula, huwapa mavazi kwa ajili ya baridi, sweta, nini na nini. Anajishughulisha huyu mwanamke. Kwa hiyo hadi akasababisha mme wake aonekane ana heshima mbele za watu wakuu. Ni kwa sababu ya huyu mwanamke ana jitihada. Pale kwenye ile Mithali 31 hajazungumzwa mwanaume anafanya nini, lakini tunaona orodha ya mambo ambayo mwanamke anayafanya.
Wow.
Ndio.
Sawa. Niliomba swali. Kuna mtu ana swali la kuniuliza?
Ndio. Mi swali langu ni kwamba labda mimi sasa ni mchungaji mwanafunzi.
Ndio.
Na watu wanasema ukiwa mchungaji kama msichana au mwanamke inakuwa ni shida labda kwa habari ya ndoa au kuolewa, kwamba watu watakuoaje ukiwa ni mtumishi, au yaani watu wanapata shida katika hiyo kwamba ni vigumu mwanamke kuwa mchungaji na inakuwa ni vigumu mimi kuolewa. Nataka kuelewa kwa sababu Pastor Lilian tayari ni mchungaji.
Ni sawa. Nafikiri ni mtizamo wa watu lakini sio mtazamo wa Mungu. Kwa sababu Mungu ambavyo anampa mtu kazi ya kufanya, anakuwa amekupa uwezo wa kuifanya na haijanibadilisha jinsia kwamba nisiwe mwanamke. Kwa hiyo wajibu wangu kuwa mke na nikawa mtii kwa mume wangu, nikawajibika kama mama, kama mke, ni wajibu wangu vile vile regardless kwamba mimi ni mchungaji. In fact uchungaji tu ni nafasi ambayo Mungu amenipa, ni kama ambavyo wewe ni mjasiriamali, ni mfanyabiashara, na mimi ni kazi yangu nimepewa. Kwa hiyo ni sana unaniuliza kwamba mjasiriamali asiolewe kwa sababu ni mjasiriamali. Does it make sense? Hapana. Kwa hiyo haihusiani na mimi, huu ni utumishi wangu, ni sawa na wewe Lilian kwa kwenye biashara yako, naye ni mtumishi kwenye eneo lako. Kwa hiyo haihusiani, mimi nitabaki kuwa kama mke, nitabaki kuwa kama mama, na nitabaki kuwa mtii kwa mume wangu, hata kama ningekuwa nina jina kubwa zaidi yake au nina cheo zaidi yake, hiyo haibadilishi chochote. Kwa hiyo ni mtizamo hasi ambao jamii inao kwamba mtu labda akiwa mchungaji na akawa mwanamke hawezi kufanya hivyo. Kwa kweli kwa mwanaume ambaye ana maono, anajitambua na anamuelewa Mungu vizuri, hiki sio kizuizi. As long as ameona mke ndani ya huyo mchungaji kwamba huyu unaweza kwenda naye, anaweza kuwa mke wangu, tunaweza kufanya kazi pamoja, anaweza kunisaidia. Kwa sababu mwisho wa siku ndoa lengo ni kwamba watu kuboreshana, kuongezeana thamani. Kwa hiyo ukiona kwamba mimi naweza kuwa sababu ya yeye kufanya vizuri zaidi, it's okay. Ni sawa, anaweza akanioa na haina shida yoyote, ni mtizamo hasi. Na usisahau kwamba uolewi na kila mtu. Kwa hiyo utaolewa na mtu mmoja ambaye atakuelewa akaona mnaenda njia moja.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni maneno tu ya watu na hayana ukweli wowote. Mtumikie Mungu au mchungaji kwa furaha, kwa amani, kwa uhuru. Mtu sahihi atakuta njiani. By the way, when we are waiting, we do what waiters do.
Yes.
We save. Kwa hiyo serving God is the best option ever.
Yes.
Yaani kumtumikia Mungu ni kitu kizuri kwa sababu kwenye kusubiri tunaona jinsi ambavyo Isaka alimpata Rebeka, alimkuta kazini.
Ndiyo.
Alikuwa anawajibika, alikuwa anachota maji, alikuwa anafanya vitu. Kwa hiyo mwanaume ambaye anamuelewa Mungu kabisa vizuri na ana akili zake nzuri na ni mtu ambaye amejengwa kwenye msingi wa neno, hawezi hata kuhangaika na mtu ambaye hafanyi kitu, kwa sababu anajua kwamba kila mtu wa Mungu ambaye alimpata mke alimkuta kazini.
Yeah.
Ruthi alikutwa wapi na Boaz? Alikuwa busy kazini, alikuwa na kitu cha kufanya. Ndio maana nimesema kwamba ninawapongeza hata ninyi ambao tayari mmechukua hatua ya kwanza. Mwanaume yote ambaye anajielewa, anamuelewa Mungu, anajua kwamba ninahitaji mtu wa namna hii atanisaidia hata mimi kufanya vizuri. Kama yeye mwenyewe anajisimamia, nikimweka kwenye jambo langu atalifanya vizuri na kwa ubora.
Ndiyo.
Glory be to God.
Hallelujah.
Wow. Lakini pia
Lakini pia neno la Mungu linatuambia kwamba mtu akiwa amejitenga na hao na kujitakasa atakuwa ni chombo cha kupata heshima kimfaacho Bwana kwa kila kazi njema. Kwa hiyo mwanamke haijalishi anafanya kazi gani au kitu gani, iwe ni mchungaji, iwe ni mfanyabiashara, iwe amekuwa ni tajiri kabla ya hajaolewa, haijalishi, amekuwa ni chombo cha heshima mbele za Mungu. Kwa hiyo ule ni utumishi anaofanya pale. Haijalishi anafanya kazi gani, kila kazi ni utumishi. Ni utumishi mbele za kila kazi halali ni utumishi mbele za Mungu, una thawabu.
Kazi halali. Sio wizi. Okay.
Kwa hiyo huyo mwanamke hapaswi kuogopa kwamba kuna kitu anafanya, hapana.
Okay.
Kila kazi anayoifanya ni anamtumikia Mungu. Kwa hiyo pia ana haki na kazi haijambadilisha mtu jinsia kama vile ambavyo pastor ameshasema kwamba haijabadilisha kitu chochote. Ni heshima.
Okay, nina swali. Mnaambia nini mabinti ambao wamekaa tu, hawafanyi kitu chochote, wako tu nyumbani, Hamna kitu anachofanya, anasema kwamba of course mimi nimesoma na watu chuo walikuwa na huo mtizamo, mtu anasema kwamba mimi mwenzangu nikimaliza mimi hata sio mwanaume, bora mimi ni mwanamke, nikimaliza nitaolewa tu, maisha yataendelea. Nyinyi mnalizungumziaje hilo jambo?
Kwa mabinti ambao wako nyumbani wamekaa tu, ninawaambia na ninawashauri wajishughulishe.
Ndiyo.
Kama tulivyoongea hapa kwamba wanaume wanaangalia unafanya kitu gani. Na ninawashauri wasikae tu kiholela holela, hakikisha una kitu cha kufanya. Amina.
Wawe na kitu cha kufanya ambacho walao kinawaboost kufanya vizuri. Sa Glory, unaona unasemaje kuhusu hilo?
Okay, mimi nashauri kwa mabinti ambao wamemaliza chuo, wamekaa tu nyumbani hawana kitu cha kufanya. Nashauri tafuta kitu cha kufanya. Anza hapo ulipo. Hicho kidogo ambacho unacho, anza nacho hicho. Mungu anabariki mwanzo mdogo. Ukisoma katika Ayubu sura ya 8 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Kwa hiyo Mungu hawezi akaongeza kitu ambacho hujakianza.
Hakipo.
Kitu ambacho hakipo. Lazima uanze, ndipo Mungu atafanyaje? Atakiongeza.
Na wale wanaodharau kazi, anasema kwamba mimi na degree yangu, siwezi nikauza karanga mimi, siwezi nikafanya mimi biashara fulani. Mi hapana, nimesoma, mimi ni engineer. Engineer nitengeneze visheti. Siwezi nikatengeneza visheti wakati mimi ni engineer. Unawaambiaje watu wa namna hiyo?
Mimi kama engineer ninawashauri usichague kazi. Sijawahi kuchagua kazi hata siku moja. Na kumbuka wakati niko chuoni nilikuwa najishughulisha pia na biashara. Na sijawahi kujuta. Ni matokeo mazuri nimeyapata. Kwa hiyo usichague kazi hata siku moja. Na kijana au binti unayeniangalia, hakikisha uchagui kazi yoyote yani hakikisha hauchagui kazi, hakikisha kazi unaoifanya unaifanya kwa bidii. Kama dada Glory alivyosema, usidharau mwanzo mdogo.
Okay.
Amina.
So Lilian, naona unasemaje kwa wale watu ambao wanadharau kazi? Kwa sababu hapa nimeona wote wana degree. Hamna mtu ambaye labda ameishia la saba tungesema labda anauza karanga kwa sababu elimu yake ni ndogo. Mnaambiaje wale watu ambao wengine mmesoma nao, wengine wanawasikiza kutoka sehemu mbalimbali? Mnawaambiaje au wanaodharau kazi?
Kiuhalisia hatupaswi kudharau kazi kwa sababu hicho unachokidharau kuna mwingine alikifanya kikamtoa akafika mbali.
Okay.
Kwa hiyo unapaswa kufanya kitu la msingi uwe consistency na ujue unapoelekea ni wapi utafika.
Wanasema cha msingi uwe na maono. Basi kwa kumalizia kabisa pia tu iwe changamoto kwa vijana wote, jinsia ya kike na jinsia ya kiume, na hasa jinsia ya kiume, muone kwamba watu wako serious na maisha. Wako serious. Kwa hiyo unapokuja kufuata namna aina fulani ya mabinti, ni vizuri na wewe ukajitahidi sasa kufanya vizuri zaidi ili walau tuwasaidie kuwa bora zaidi, kwa sababu naamini mwanaume anaweza kusimama na kumsaidia mwanamke kuwa bora zaidi na isimpunguzie heshima kuwa mwanaume akawa, kwa sababu tumeona Monica amezungumzia Mithali 31 kwamba mwanamke mwema akifanya vizuri watu wanamsifu mume malangoni pake. Kwa hiyo wanaume pia muwe na huo mtizamo kwamba mwanamke akifanya vizuri ni kwa heshima yako. Otherwise Mungu awabariki. Tumefurahi kuwa pamoja na ninyi watazamaji. Ninaamini Mungu ameyabariki maisha yenu na umejifunza. Karibu tena wakati mwingine. Mbarikiwe.